Anaiona Simba ikipata matokeo katika mchezo wa awali ambao utapigwa kule Angola. Huyu ni mshabiki wa Simba, vile ambavyo amejimwamba fai, amejimwaga kweli kweli kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya tarehe 8. Ningependa kumsikia pia mshabiki wa Young African kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao utapigwa hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe tu kwamba tuko live kupitia Lokoma TV. Unaweza ukaendelea kucomment, uka like hapo chini na ujumbe wako tutaupeleka hewani moja kwa moja live kupitia Lokoma TV. Asante kwa kameramani wetu pamoja na mtu wetu ambaye anatusetia live Maestro Lens. Uendelee kufanya hivyo kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu. Baba, heshima yako.
Salama tu.
Naam, tumemsikia mshabiki wa Simba hapa ambavyo ameongea kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal, na ni kama uzoefu unawanyong'onyeza kidogo Young African na kuonesha kwamba ni ngumu kufikia hiyo hatua ambayo wanakwenda kuiface mbele yao. Al Hilal wamekuja vizuri na wamejipanga, tunajua vile ambavyo wamezoea kufika hatua ya makundi. Kwa Yanga inaleta taswira gani kucheza na timu ambayo tayari ina uzoefu kucheza hatua kama hizo?
Asante. Kwanza nijitambulishe, naitwa Profesa Hassan Saleh Maganga. Mimi ni mchambuzi niko TBC, ITV na Channel 10.
Asante.
Na sitakiwi niwe upande fulani, natakiwa nichambue, niwe neutral, nichambue kama mdau, kama mtaalamu.
Sawa sawa.
Kwanza nianze na Yanga. Yanga tusiwavunje moyo. Je, tuna uzoefu, tuna mazoea kwamba Yanga hawana uzoefu katika michuano ya kimataifa, lakini mechi zilizopita wameanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna matumaini, na sababu kubwa Yanga katika kipindi cha miaka miwili wamefanya vizuri kwenye usajili. Kiangalia idara ya ulinzi iko imara, iko vizuri, midfield wako imara, wako vizuri, na Yanga kubwa zaidi wana washambuliaji wazuri, imara na wa uhakika. Kwa mfano kuna huyo Feitoto na Fiston Kalala Mayele ni washambuliaji na wafungaji wa uhakika. Kwa hiyo tusiwavunje moyo, wanafanya vizuri na mimi nina imani wataendelea kufanya vizuri. Kubwa zaidi kama alioongea ndugu yangu hapa kwamba tuwaase washabiki wa Yanga wasivunjike moyo. Maana washabiki wa Yanga inapoingia katika michuano ya kimataifa huwa wanavunjika moyo. Sasa wanatakiwa waende uwanjani kuisapoti Yanga. Ile kauli mbiu ya kwa Mkapa atoki mtu iwe ya timu zote, isiwe ya Simba tu. Kwa hiyo Yanga wamefanya vizuri. Simba kwa upande wao wana uzoefu katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika idara ya ulinzi iko vizuri, midfield iko vizuri, hata washambuliaji wako vizuri kidogo. Kuna pale Sako, kuna na Moses Phiri wako vizuri. Sio vizuri sana. Lazima tuseme ukweli, Simba wamefanya vibaya kwenye usajili katika kipindi cha miaka miwili. Wako vibaya kwenye usajili, ila kwa kuwa wana uzoefu katika michuano ya kimataifa, tuna imani watafanya vizuri. Simba wana uzoefu na washabiki wa Simba huwa wanasapoti vizuri. Na Simba mchezaji wao namba 12 anacheza vizuri. Yanga mchezaji wao namba 12 achezi vizuri, hasa katika michuano ya kimataifa huwa anavunjika nguvu. Kwa hiyo kipimo cha Yanga hasa ni hii mechi ijayo. Kipimo cha Mkamba, je, walikuwa na bipu ama wataendelea kufanya vizuri? Maana kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kuna hatua kama za kusoma. Mtu anaweza akawa na digrii moja baadaye akapata ya pili. Kwa hiyo tusiende na mazoea kama Yanga wakifika katika michuano ya kimataifa wafanye vizuri. Sasa hivi tuwape moyo. Na mimi ningewashauri Watanzania wenzangu, sisi kama Watanzania tungetengeneza itikadi ya kusapoti timu zetu zinapocheza michuano ya kimataifa. Kama mimi nimewahi kuwa Simba wakati fulani, shabiki wa Simba najieleza, na nilikomea wakati ule wa Simba iliingia fainali la kombe la CAF. Na nilikuwa ni katibu msaidizi wa vijana wa Simba wakati ule. Na wakati tunapanga mipango nilikuwa nawaambia watu maskani kwamba kama Simba haichukui kombe mimi sitaoga wiki mbili. Kwa sababu nilikuwa na uhakika wa ushindi, lakini baada ya Simba kutochukua kombe na tukadhani kwamba kuna watu wameuza mechi, mimi nikachukulia sasa mpira kumbe kama siasa. Kwa tangia hiyo sijawahi kwenda uwanjani hata siku hii, hata ile wiki mbili sijaoga, nilikuwa nanawa, tulipata hiyo adhabu.
Kwa hiyo hukuoga wiki mbili.
Kwa hiyo Kwa hiyo hata ile mechi ya ufunguzi wa uwanja wa Mkapa kati ya timu ya taifa na timu ya taifa ya Msumbiji, sikwenda mimi, ilikuwa bure, sikwenda. Na marafiki zangu kibao wanataka wanilipie, siendi. Ninapochambua katika Channel 10 ama ITV napata ofa ya kwenda, lakini siendi. Nilichukulia mpira wa Tanzania unafanana na siasa. Kwa Yanga huwa naamini Yanga huwa wanafanya vizuri kwenye usajili, wanafanya vizuri kwenye mbinu, kwenye ile benchi la ufundi wanafanya vizuri zaidi. Na Simba wananitafsiri vibaya. Mimi nasema Simba tumepoteza mchezaji muhimu. Mchezaji muhimu, kwa mfano kuna wakati tulikuwa na Julio. Tulichukua muda mrefu sana kupata mtu wa kuziba pengo la Julio, akawa Manara. Na tumempoteza Manara, hatujapata mtu wa kuziba hilo pengo. Manara ni ana karama, ni mtaalamu, tumempoteza, lazima tukubali. Lakini naamini Simba iko vizuri.
Kwa hiyo tuna ngoja kwanza mzee wangu. Tuseme sasa kuondoka kwa Manara kuswitch kuja Young African, kuna kitu kimepungua pale katika idara ya mawasiliano ya Simba.
Kiushabiki hakuna kitu kilichopungua, ila kitaaluma kuna kitu kimepungua. Kwa washabiki wana haki. Na kuna siku nilizungumzia kwenye media, watu walipiga simu kunikejeli. Kulikuwa na mgogoro wa rais wa TFF na Manara. Kuna hoja alizitoa Manara, na mimi nikasema kama hoja alizotoa Manara ni za kweli, kwa sababu rais wa TFF hajakanusha. Kwa mujibu wa kanuni za habari, kama hujakanusha, watu wanatakiwa wakubaliane kama ni za kweli, kwamba yeye aliitwa na mkuu wa mkoa. Sasa rais wa TFF anamwambia wewe unakuja hapa kama nani? Toka hapa. Wakaanza kujibishana. Nikasema je, itokee kwenye shughuli za kitaifa kuna Mnyika aitwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mama Samia kiprotocol, hatakiwi kujibishana na Mnyika, kuna watu wa itifaki pale. Sasa kama ni kweli rais wa TFF alikosea, akasema oh, wewe ni Yanga si Simba. Nikawaambia ule mwaka ambao Voda walianza kudhamini ligi, Yanga waligoma kudoa jekundu kwenye jezi, na tuko ITV kwenye kipindi, mimi nikawapiga kijembe Yanga kwamba kwanza nilijifanya na watetea Yanga wana haki kulikataa doa jekundu, lakini pia nawaomba hata noti 10,000 wasikamate kwa sababu ile ni ya Simba. Wanapokwenda kupokea mishahara, wanafanya biashara, wakatae noti nyekundu. Na nilishangiliwa sana wana Simba. Leo mnasemaje mimi Yanga? Mimi nazungumzia kwenye haki kwamba kama ni kweli rais wa TFF alikosea kwamba Manara alitakiwa aongee na watu wa protocol, kwa maana huku hutaki kuja wewe kiitifaki, alifanya makosa na mpaka leo nafikiri hajajibu. Kwa hiyo mimi naongea kama mchambuzi, kama mdau, siongee kama mshabiki. Kwa mapenzi binafsi, mimi mwanamke nikingundua ni Yanga sioi. Nikijua wewe mwanamke ni Yanga na nitilia shaka. Ila nikirudi kwenye uchambuzi kama mdau, kama tunazungumzia haki kwamba Yanga wamefanya vizuri kwenye usajili na naamini kiwango cha Festo Kaele Kalala Mayele, majina ya Kikongo, yuko vizuri kwa sababu kipimo, hata siku ile wamecheza na timu yangu ya Simba, mimi nilisema mchezaji ambaye anafunga goli mbili maana yake hana uhakika, amefunga kwa uhakika, sio kubahatisha, kwamba kiwango cha Yanga sasa kiko juu kwa ligi ya ndani, wamezidi Simba juu kwa sababu wamefunga kwa uhakika, kwamba sisi tunafunga kwa kubahatisha, lakini sisi tunategemea tunaye Chama, tunaye Sakho, tunaye Phiri, tunaye matumaini hayo, lakini si wazuri sana ukilinganisha na Feitoto na Mayele, wako vizuri. Labda tuangalie mechi ijayo kama je wana kigugumizi katika michuano ya kimataifa. Kama tutasema Yanga labda ni watu wa mechi za ndani, ni timu ya mechi za ndani, lakini Simba katika michuano ya kimataifa wana uzoefu, wanafanya vizuri, na bahati nzuri tunaye kocha mzuri Juma Mgunda, na ili ningeshauri kwa timu zote Tanzania tuache ulimbukeni wa kuchukua makocha wa nje, wakati tunao makocha wa ndani wazuri na hata wachezaji. Kwa mfano watani zetu Yanga walifanya matangazo mengi na kumpa fedha nyingi huyu nani Aziz Ki, lakini ukiangalia kiwango cha Aziz Ki na Feitoto, Feitoto ana kiwango kikubwa kuliko Aziz Ki. Fedha alizopewa Aziz Ki angepewa Feitoto. Tumeangalia mechi za mwanzo kabisa, alikuwa anaitwa Azizi Ali, kumbe Azizi Ali bwana. Naona akaonekana Azizi Ali walitangaza sana. Yaani tuna ulimbukeni wa kudharau wachezaji wetu wa ndani. Na hata ukiangalia Simba kuna mzungu yule aliyokuja, mzungu ameondoka yule mzungu. Mzungu alichukuliwa kwa gharama kubwa, inasemekana si kocha alikuwa ni shemeji yake. Kule kwao nadhani anachezea timu ya mtaa tu Vikindu, yani Vikindu ya kule. Kachukuliwa kwa fedha nyingi na matangazo makubwa kwa sababu ni mzungu. Sasa kuna goli moja ambayo alifunga watu wakawa na matumaini, lakini niliangalia kitaaluma lile goli, hata dada yangu Babla angeweza kufunga.
Lile goli lilikuwa la zawadi, lakini kiwango cha yule mzungu hakiwezi kulingana Sakho. Sakho ana kiwango kikubwa. Chama ana kiwango kuliko yule mzungu.
Sawa.
Na hata nani huyu Fili ana kiwango kikubwa. Kwa hiyo lazima tuache ulimwengu. Tuna vipaji vya ndani, nenda vijijini. Kuna watu wana vipaji. Nimalizie mwaka 97 nilikwenda kijijini kwetu Masasi. Nikakuta ligi ile Umishunta. Kuna kijana mmoja Mmakonde wa kuchanja anaitwa Poda Kulomba Meho. Alikuwa ni mchezaji mzuri wa kiwango kikubwa. Alikuwa anachezea goalkeeper, anaweza kuchezea center half, forward, winger, anaweza kuchezea midfield, anachezea. Lakini nimekwenda 2007 nimemkuta wanawake watatu na anavaa shuka anatengeneza kamba hizi za vitanda. Yaani kaisha.
Sawa, sawa, ngoja kwanza mzee wangu.
Sasa makocha wetu wangeenda vijijini kutafuta vipaji. Tuna wachezaji wa vipaji vijijini. Tena vijijini ukiangalia wanakula vyakula vya asili, kwa sababu tatizo la wakazi wa mijini wanakula vyakula vya kikemikali. Ndio maana baadhi ya wachezaji wetu wakichukuliwa kwenda nje wanaferi kwenye chakula. Sisi tumezoea Watanzania wakienda ukweni wanakuvuta shati.
Sawa mzee, naona Yanga wananivuta shati huku nao. Mzee wetu amezunguka hapa sana, lakini tumejua kofia yake mwisho wa siku yeye ni mnyama bana, au sio?